Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu ndani ya NTV Sasa hii leo tukiangazia imani ya jamii. Na kwa sasa nitakuwa naungana na mwanahabari wetu Kevin Mutai ambaye amekuwa akifuatilia hili swala zima la Shakahola. Na Mutai, kwanza kabisa kazi kuntu. Najua haijakuwa ni jambo rahisi haswa katika saikolojia ya wewe kama mwanahabari. Na sasa nataka nikuachie ulingo angalau utueleze, je, kama wanahabari, kama maafisa wa polisi, kisaikolojia mnapitia hali ya aina gani?
Naam, shukran sana Frida. Kwa hakika suala hilo, afya ya akili, hasa kwa wale ambao wako eneo hili la Shakahola, wanahabari, maafisa wa usalama, pia kumekuwa na maafisa kutoka vituo mbalimbali, mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu, na kuna zile picha ambazo tumeweza kushuhudia pale, mtazamaji, ni picha za kutamausha miili ya watu ikiweza kufukuliwa katika makaburi kadhaa eneo hilo la Shakahola. Baadhi ya miili ni ya watoto na mtazamaji, imekuwa ni taarifa ama habari ambazo licha ya kuweza kujitolea mhanga kama waandishi ama wanahabari kuweza kukupakulia yote yanayoendelea katika eneo hili, pia kumekuwa na uzito fulani pia na kuweza kuathiri pia baadhi ya wanahabari wengi, ama baadhi yao wakiweza kusema kwamba siku mbili tatu wameweza kukosa usingizi kutokana na ile taswira tu ambayo wanaweza kushuhudia katika eneo hili. Lakini pamoja tuweze kujumuika tu pamoja na baadhi yao waweze tu kujitambulisha kwa majina, alafu tueleze tangu uje hapa Shakahola imekuwa zaidi ya wiki moja sasa, hali imekuwa vipi?
Kwa majina naitwa Robert Liban, mimi ni mpiga picha wa Citizen TV hapa Kilifi County. Tuliweza kufika huko Shakahola kufanya shughuli za kufukua zile miili. Ni experience mpya kwangu, ilikuwa ni mara ya kwanza kuweza kujionea miili nyingi kiasi hiyo, na imeweza kunipa changamoto. Sasa hata usiku kulala ni shida, kukula appetite imeisha, lakini labda tunatazamia labda kama baada ya wiki kadhaa kama tutaweza pata psychiatric labda tuweze tusaidiwe. Yeah.
Sawa, songea hapa karibu. Pengine afya kiakili, uona vipi, umeathirika vipi kama mwandishi?
Kwa majina naitwa Joseph Yeri, mimi ni mwandishi wa habari wa shirika la Sauti ya Pwani kule Mombasa, na ni kweli kwamba kile tumekuwa tukiona hapa ni hali ya kutamausha, mili kuiona iko wazi, makaburi yakifukuliwa, mili zaidi ya 5 kwa kaburi moja, na hiyo harufu kitoka huko, hata kukula chakula inakuwa ni vigumu, kukula nyama inakuwa ni changamoto, na tunaamini labda baada ya zoezi lote basi labda tutapata maafisa ambao watajaribu kutuongelesha ili mawazo yote na fikra zetu zirudi kwa kazi. Yes.
Sawa kabisa. Brian Oshira, vipi? Umewe ni mpiga picha, unaposhika kamera yako, ile picha ambazo wazipiga inakupa taswira gani hasa, ikizingatiwa kwamba baadhi ya picha zako Wakenya wengi wanaweza kuzitazama kwenye gazeti la Daily Nation na vilevile Taifa Leo?
Kwanza ningependa kusema imekuwa ni changamoto, imekuwa vigumu kupiga hizi picha. Ni mara ya kwanza kukutana na halaiki ya maiti kama hii. Ni hali ngumu, tumeweza kumark hizo makaburi, tumeenda tukitafuta vichakani, tukaweza kupata maiti, tukapata waliokuwa bado hawajaathirika sana, wakaokolewa, wakapelekwa hospitali. Sura zao zenyewe ukiangalia inakupatia hofu. Hata usiku ukiwa umelala ukisikia kitu imeanguka chini lazima uamke, na ukiamka usingizi ushapotea. Uko kwa room peke yako, ukiangalia hakuna mtu. So unakaa tu macho ukingoja usingizi, lakini sio rahisi.
Unaposhika kamera kulenga zile picha, hasa ni nini hasa inaendelea akilini?
Mara nyingi huwa sijui nitakachokiona, kwa sababu zile body bags kuna zingine ambazo pia ukiangalia kwa kamera na mwili unaonekana. So ni kazi yangu niweze kuepuka kupiga hizo picha ndio Wakenya wasije wakaona zile maiti. Lakini tunang'ang'ana, si rahisi. Maombi na pia kuongea na wenzangu ndio inanisaidia.
Imesaidia. Asante sana. Dominic Magara, umekuwa mmoja wa wale wadau ambao wameweza kutusaidia sana, kwa sababu shughuli ya fukua fukua inaendelea ndani ya msitu huu wa Chakama, na wewe kama dereva wetu umeweza kuingia ingia ndani ya msitu ili kuhakikisha kwamba tunapata operesheni wale watu ambao wanaweza kuokolewa na hata kuingia kuzama ndani ya msitu maeneo tofauti. Je, pengine umeweza kushuhudia nini?
Ilisikitisha sana mimi kuona miili ya watoto wadogo wakibebwa. Tangu siku hiyo nimekosa usingizi. Masaa yangu ya kulala imebadilika. Kawaida nikiwa nyumbani nalala saa 2.
Hivi sasa tangu tuje Shakahola mimi nalala saa 6, tena nalala kidogo halafu naamka mpaka nikae nisimame, ndio usingizi ukija ndio naweza kulala. Lakini kusema kweli kuna mawazo ambayo yanakuja nikiona kama ile Land Rover ambayo ilikuwa inabeba mihiri, nikishtukia tu nikiona naona kama ni ile mwili inabebwa. Na tunaomba tu baada ya hii shughuli tuwekwe mahali kidogo, tupate watu wenye ushauri, watushauri kusudi turudi hali yetu ya kawaida. Na pia nimedevelop nikiongea na familia napata na shautia watu wangu, baadaye nasema pole, sio eti nilikuwa na kupenda kwangu.
Sikupenda kwako.
So at least kidogo kuna kutokuwa kamili, but we are coping with the situation. Yeah.
Asante sana Maureen, uko hapo, umefika leo kutoka baraza la MCK, umeweza kusikia matamshi ya baadhi ya waandishi. Je, pengine ni kauli ipi ambayo unaweza kuwaelezea pia ili waweze pengine kupata angalau waweze kupata nguvu na kujitia nguvu, kujituma tena zaidi ili Wakenya waweze kufahamika zaidi na yale yanaendelea katika eneo hili?
Asante sana Kevin. Mwanzo kabisa tunapenda tu kupea waandishi wa habari shukrani kwa ile kazi ambao wanafanya, maanake si kazi rahisi kuwa pale, unaona maiti kila siku, unaona watoto wadogo, ni kitu ambayo hakuna mwandishi wa habari ambaye alikuwa amejitayarisha kwa mambo kama hayo. So kuna vile ambavyo inawatatiza. So kama Media Council of Kenya tunajaribu kuongea na baadhi ya some of our partners kuhakikisha kuwa tutafanya psychosocial support kwa waandishi wa habari ambao wamecover Shakahola murders. So tumeongea so far na Haki Afrika, Haki Yetu, IREX, so that wakati ambapo kutakuwa kumetulia vizuri tuweze kuwafanyia hiyo psychosocial counseling. Maanake tunajua ni hali ambayo hamkutarajia na pia imewapata katika hali nyingine ambayo si ya kawaida. So tunaelewa sana.
Pia mmekuwa katika mstari wa mbele kutetea haki za wanahabari, na hiyo jana tuliweza kupata pigo kubwa baada ya kuweza kubanwa kutoingia katika maeneo ya operesheni. Je, pengine kama MCK ni hatua zipi ambazo umechukua ili kuweza kuhakikisha kwamba, kwa sababu ni sisi tumekuwa hapa, ni sisi ndio tulifanya taarifa habari, ndio hata asasi za usalama zikaweza kujua mambo yanaendelea katika eneo, lakini kufikia jana tumebanwa, tuwezi ingia kule. Je, pengine ni hatua zipi umechukua ili kuhakikisha kwamba pia tumeweza kushirikishwa na ile shughuli zima inaendelea katika vijiji tofauti hapa Shakahola?
Naam Kevin, naelewa kumekuwa na hiyo ban na kwamba waandishi hawafai kufika kule ambako walikuwa wanapata taarifa za habari kutoka kule. Jambo la kwanza ni kuwa kuna mambo ya national security, lakini pia tukiangalia kwa kina zaidi, waandishi wa habari ni wale ambao walijitia mstari wa mbele kwenda kuhakikisha kuwa matokeo ya pale yanajulikana kwa ulimwengu mzima. So tunaomba serikali, tunaelewa ni mambo ya national security ndiyo, lakini kuna mikakati ambayo inaweza pangwa so that ihakikishe waandishi wa habari wanafanya kazi yao vile ambavyo inayotakana. So jambo la kwanza ni uweke hata kama ni information desk ama media center hubs kule ambako waandishi watakuwa wanapata information. So kuliko kufanya press briefing ama updates saa 9 every day kama wakati wa COVID, inaweza fanywa hata mara mbili kwa siku. Kisha pia jambo lingine ni kuhakikisha kuwa kuna nyinyi ambao lazima muweke kwenye TV, so picha ni muhimu. Musiende mpaka kule kwenye crime scene, lakini tunaweza fanya mbinu juu chini, at least mfike mahali karibu na pale ndio mpate picha zenu. Manake wananchi wanafaa kuelimishwa, wanafaa kujua kuna wale ambao wanatafuta watu wao, wapendwa wao. So bila waandishi wa habari na bila kazi ya media na civil society kina Haki Afrika wamekuwa kwa ground kwa muda mrefu sana. Wanafaa pia wapewe nafasi wafanye kazi yao.
Asante, asante sana Frida. Yote 9 10 ni kwamba waandishi ama wanahabari wanataka nasaha na kupata ushauri baada ya shughuli zima ya operesheni na hata fukua fukua kukamilika katika eneo hili la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Kwako Frida.
Kevin Mutai, bila shaka najua si kazi rahisi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atawapatia neema ya kutekeleza.